Kuelekea Mzizima Derby ambayo itapigwa tarehe 27 mwezi huu wa 10 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Leo kaimu ofisa habari na mawasiliano kutoka Azam FC Hasheem Ibwe ametembelea tawi la Azam FC tawi la Magomeni kama ambavyo hapa unaweza kuona, na sisi Mpenja TV tumepatana naye, na hii ni hamasa kuelekea Mzizima Derby. Naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lukago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wacha tumsikilize kaimu ofisa habari na mawasiliano kutoka Azam FC Hasheem Ibwe akiwa anazungumza na wanachama lakini pia mashabiki wa Azam FC ikiwa wao ndo wenyeji wa mchezo huo. Ligi kuu ya NBC, lakini Mzizima Derby ambayo inakwenda kuwakutanisha wana Dar es Salaam Azam FC dhidi ya Simba Sports Club.
FC
Bidhaa bora.
Azam FC.
Timu bora, bidhaa bora.
Tupo kwenye tawi la mpira burudani maeneo ya Magomeni Mikumi, tukipata ugeni mkubwa kabisa kutoka kwa kaimu afisa habari ndugu Hasheem Ibwe akitembelea wanachama na wapenzi wa timu yetu pendwa Azam FC, tukiwa tukijadili mambo mawili matatu kuendea mchezo wetu wa dhidi ya Simba tarehe 27 ya mwezi huu wa 10. Karibu sana ndugu afisa habari, jisikie uko nyumbani. Karibu sana. Kwa majina naitwa Mohamed Sheikh, ni mwenyekiti wa Umoja wa Mashabiki wa Azam Football Club Tanzania. Sina za kusema zaidi ya kumkaribisha kiongozi wetu, lakini maiki hii nitaikabidhi kwa mwenyekiti wa tawi ili tufuate protocol.
Ndio.
Mwenyekiti, tuambie chama lako
Naam.
Jina jitambulishe.
hili pamoja na kujitambulisha na vurugu zingine zote, chama lako hili
Ndio.
Halo?
linaichukuliaje Azam FC? Kwa sababu unajua mashabiki mmepoa, mmepoa sana,
Mimi kwa nakutania tu. Nimekutesti tu ukafunguka.
mmepoa sana, inaonekana kama mmekatia timu tamaa hivi. Kwa hiyo tuko kwenye kutengeneza hamasa kwanza kuendea huko, alafu tunataka tuzungumze mawili matatu ambayo yanahusu timu.
Sawa. Aise, kwa jina naitwa Cholo Riami, ni mwenyekiti wa tawi la Azam Mpira Burudani ambalo liko Magomeni Mikumi. Timu yangu naiamini. Timu yangu naiamini sana, iko vizuri. Umenielewa eh? Hizo rumors mnazosikia kama tumekata tamaa sio kweli. Napingana na hilo. Mpira dakika 90 na kuhakikishia wale nawapiga goli 2. Nawapiga goli 2 bin sifuri. Goli 2 bin sifuri.
Haya mambo mazito haya.
Niwape kitu. Timu yangu inaambiwa ina falsafa mpya sasa hivi imekuja. Juu moto chini moto. Hakuna pa kukimbia. Ushakuona hiyo wewe? Juu moto hakuna pa kukimbia. Yaani lazima uive. Yaani kama chakula yani lazima kuive. Ndio nitakamfanya mnyama siku hiyo tarehe 27 hapo. Sijui umenielewa? Bwana, mmenielewa vizuri?
Tumekuelewa.
Mmenielewa?
Tumekuelewa.
Habari ndio hiyo, juu moto, juu moto.
Chini moto. Chini moto.
Habari ndio hiyo. Bwana, karibu.
Tusikie watu wengine wote, tuzungumze wote.
Karibu ndugu yangu.
Mi kwa jina naitwa Wile Peter, lakini pia nimefurahishwa sana na ugeni tulioweza kupokea siku ya leo mpira burudani. Kwanza nawakaribisheni sana, karibu ndugu afisa habari. Lakini pia tumejiandaa vyema kwenda kumchinja mnyama vilivyo, yani mnyama hawezi kutoka, hawezi kutoka. Yani hawezi kutoka. Wao wenyewe wanajua mziki wa Azam. Kwa mara ya mwisho sisi tunacheza na Simba pale Chamanzi, makipa wao walikuwa na makipa wawili. Walikuwa na Kibu Dennis, walikuwa na Manula. Kipa anaputa ndani ya 18, refa anakuambia mimi sijaona. Si alikuwa na upofu gani, mimi sielewi. Lakini nadhani ni hujuma. Simba anachotuzidi sisi Azam FC ni michezo ya nje ya uwanja, yani kucheza na marefa na vitu vingine. Lakini kama tunaenda kwenye pichi hawatoboi. Hivyo hawatoboi. Karibu bwana ndugu makamu katibu. Kaimu katibu.
Kwa jina naitwa
Ngoja ndege vile.
Marefa msiwaguse. Sababu kuwagusa yale sisi tunakuwa tupeleke hewani sisi kwetu changamoto.
Sawa, bwana alizungumza vizuri mwanzo, tutatumia hiyo.
Kwa jina naitwa Khalifa Yahya Abdalla, ni naibu katibu wa tawi la Magomeni mpira burudani, chini moto juu moto. Mimi maoni yangu ni kwa wale watu wanaosema, mashabiki wenzetu wanaosema kama Kuhamishwa kwa mechi kutoka Chamazi kupelekwa Taifa ni kipengele kubwa, na waomba msikate tamaa mashabiki wenzangu, njoni Taifa na ushindi lazima upo wa goli 2. Yaani tutashinda goli 2 bila wasiwasi wowote.
Bwana kuna mbili hapo. Hebu tamba nikusikie. Maana
Mimi bana naitwa Hassan Hamisi Juma, ni mpenzi wa Azam, ni mjumbe wa tawi la Magomeni hapa Mikumi. Mimi nasema hivi, sisi kama tutawekewa kile kikosi chetu tunachokijua sisi, hata huyu mwenyekiti wangu kasema goli ndogo sana, goli zinakuwa zaidi ya 4, sio 3. Kama litapangwa listi kama la Yanga, tuna uhakika sisi goli 4 hatuwatoe ya jamaa, kwa sababu hawana mpira.
Unasema goli ngapi?
Hawana mpira, hawana mpira. 4.
Goli ngapi?
4 uhakika 4 hizi 4. Kwa sababu tunajua sisi timu yetu iko bora. Kila kitu ndio maana kile bora, bidhaa bora. Kwa sababu sisi tunajiamini. Ndio maana tumeshushiwa boss katuambia vipi? Tunaletea watoto waje wafanye kazi. Na wafanye kazi kweli. Tuone kama timu yetu iko bora kwa zaidi. Mimi langu mimi zaidi hilo hapo.
Nimesahau waambie ujanja sasa hivi kulipa kwa Azam Pesa.
Ujanja kulipa kwa Azam Pesa.
Kulipa kwa Azam Pesa.
Unaona hii nembo hii?
Bwana, ujanja sasa hivi lipeni kwa Azam.
Bosi chukue hii hapa, unaiona hii? Unalipa tu, unaingiza, tumbukiza, tumbukiza, tumbukiza mpaka zifike milioni.
Lipeni kwa Azam. Nimeibia siri hiyo, nimeibia siri.
Naishi nao. Haya, mzee mwenzangu una hali gani hapo?
Mimi nashukuru. Kwa jina naitwa Hamimu Yahya Zuberi. Ni mjumbe katika tawi letu la mpira burudani Magomeni Mikumi. Kuelekea mechi yetu ya tarehe 27 dhidi ya Mnyama, sisi kama Azam tuko tayari kupambana na Simba pamoja na wao kwamba wameingia katika makundi kwa ubingwa. Sisi halitutishi na wala sio kazi yetu kufikiria wao nini wanachokifanya katika international game. Sisi tunachokifanya katika mechi zetu za Tanzania tunajua nini tunachokiendea na nini makusudio yetu. Na hili lisiwaondoe wanachama na washabiki wa Azam baada ya kocha wetu kuondolewa, lakini ni mipango katika kuiboresha na kuimarisha timu yetu katika mechi zinazojia katika kutafuta ubingwa wa Tanzania. Sisi tuko tayari kurudia kile ambacho tulichokifanya 2013 2014, kurudisha ule ubingwa ambao tuna muda mrefu nao hatujauchukua. Maadamu kiongozi wetu yuko tayari kwa kusaidiana na wafanyakazi wengine wa Azam, tunaelekea mechi tarehe 27, tuko tayari kupambana na Simba kwa namna yoyote ile. Kwa namna yote tutapambana ili dakika 90 ziwe mzuri kwetu, na tunashukuru sana. Nishukuru ndugu yangu Hasheem Ibwe katika kututembelea na kutupa hamasa kuelekea mechi ya tarehe 27. Asanteni sana.
Hebu nijibie kwanza, nasikia mmeingia baridi, hamtaki kwenda uwanjani. Hamtaki kwenda uwanjani, mpo tu.
Wanaosema hivyo ni waongo. Kwanza, cha kwanza kabisa mimi naitwa Lucas David, ni mshabiki wa Azam FC, natoka Temeke. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana blaza. Mimi ukweli ninaoweza kuzungumza sasa hivi, mechi ya kesho kutwa na uhakika tunashinda tena tena 100%. Sababu inaniuma na nimechoka au tumechoka kutukana kila siku kwamba Azam FC ni sio timu, ni kikundi cha kuuza lamba lamba. Hicho kinanikera sana. Kwanza isitoshe mimi mwenyewe na hasira za karibu sana. Mimi sina cha kuzungumza kingi. Alhamisi tunashinda uhakika. Yaani uhakika.
Umemaliza? Kuna watu huku mmeingia sana baridi nyinyi. Nyinyi mmeingia baridi, nasikia mashabiki. Bwana Azam FC, hapa niko tawi la Azam Football Club, mpira burudani. Bwana, juu moto. Juu moto. Au sisi hao. Au nani? Bwana, mimi kwanza nafurahi kufika hapa. Mwenyekiti wa Umoja wa Mashabiki, katibu Umoja wa Mashabiki nchi nzima. Nimefurahi sana kufika hapa. Hiki ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria kwa muda mrefu, kama ambavyo tulikuwa tumezungumza awali kwamba kwangu ni timu kwanza, mashabiki na wanachama, alafu idara ya habari. Mkiwa na idara nzuri ya habari inategemea mashabiki, lakini wote sisi tunaitegemea timu kwanza. Kwa hiyo iwepo timu, mje nyinyi, alafu tuje na viongozi. Wananituma afisa mtendaji wetu mkuu Popat na wengine wote Akiwemo mmiliki wa timu Yusuf Bakhresa anasema kwamba wao ni wa mwisho, mnaanza nyinyi baada ya timu, na ndio maana aliona kuna haja ya sisi kuja huku kuzungumza na ninyi, ukizingatia kwamba tunakuja kwenye mpira wetu, kuna mechi kubwa ambayo inafuata dhidi ya Simba. Sasa mimi kilichonileta kitu cha kwanza ni tutengeneze umoja, tutengeneze hii link ambayo nyinyi mmejaribu kuitengeneza tangu kuanzishwa kwa timu, mkawa nayo, mkashikana na timu. Kama ni matusi mmekoga nyinyi, kama ni starehe mmepata nyinyi, kama ni mateso bila chuki mmepata nyinyi. Sasa wakati huu ambako mnaonekana kwamba mko chini, naomba kwanza muuchukulie ni utani wa football. Mchukue tu ni changamoto ambazo tunakutana nazo, kwa sababu mashabiki inawezekana wakawa hawafahamiki kama sisi ambao tunaenda front kwenye kila interview. Umeitwa radio fulani umeenda, TV fulani umeenda, sijui kitu fulani umeenda. Timu ikifungwa wa kwanza wewe. Mimi sikujua juzi kama wamenipiga picha uwanjani, nilikuwa nakaribia kukata na nafsi. Umeelewa? Lakini imeenda picha dhalili kabisa, potelea mbali. Ni kwa sababu niko na frustration, timu inacheza, tumepoteza mechi na KMC. Kwa hiyo kwanza tusahau matokeo kuhusu KMC, tuyasahau yale matokeo, tuwe na mshikamano, tujue kwamba mechi inayokuja ni kubwa, na ndio maana viingilio vimewekwa vya kirafiki kabisa, viingilio rafiki kabisa, 10,000, 7,000, 3,000 ni viingilio rafiki, uwanja una nafasi kubwa. Msiumie kwa nini mechi imetolewa Chamazi imeletwa kwa Mkapa. Hata mashabiki wao wana hamu ya kuona boli letu kwenye uwanja wa Taifa. Mashabiki wao wanatamani kuja kuona samba ikipigwa pale, Chamazi samba ikiletwa pale uwanja wa Mkapa, wana hamu. Sasa tukicheza Chamazi tunajaa sisi, wao hawaingii. Kwa hiyo na wao wafanyeje? Waje pale ndani. Kwa hiyo tushikamane, tuungane, tujue tuna mchezo mkubwa, twende tukalipambanie taifa letu kubwa pale. Karibuni hapa, Mungu akipenda tutaitisha mkutano ambao utakuwa na wanachama wote, wanachama wengi. Taarifa rasmi ya muda mrefu, mimi leo nimewavamia tu hapa, watu wengine hawapo. Hili ni miongoni mwa matawi ambayo wana watu wengi sana. Tutakutana uwanjani tena, lakini tunataka kuitisha mkutano wa watu wengi. Tunataka tumshauri na boss mwenye timu, tumuite pale aje kusikia mashabiki wanataka nini. Umeelewa sijui? Na yeye kwa sababu ni msikivu, na ni mtu wa mpira, basi tunasema inshallah atakuwepo. Tunataka makutano yetu yawe Azam Complex Chamazi, watu wanywe Azam Maxi, watu wavae jezi zao, lipigwe buzuki pale, mic ziwe kubwa, tusikilizane, tuzungumze. Na baada ya hapo tunaangalia kama kuna uwezekano ipigwe hata mechi ya mashabiki kwa mashabiki pale, watu wa enjoy, tuilete timu yetu kwa pamoja. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nimekuja nacho hapa leo. Tunajua kwamba tuna changamoto nyingi. Nimeona kwenye magrupu watu wanalalamika, msione kwamba sizungumzi chochote kwenye magrupu. Sizungumzi kwa sababu nitawatoa mchezoni. Tuna mechi kubwa inakuja, nitawatoa kwenye reli. Ila ninachokifanya na note vitu kimoja kimoja. Na note kitu kimoja kimoja ambacho hiki na uhakika tukikipeleka sehemu kama idara, tutahamasishana vizuri, tutakifanyia kazi kimoja kwa muda. Tuwe wastahamilivu, kimoja kwa muda tutakwenda. Tuna timu kubwa, timu yetu tajiri, ina uwanja wake wenyewe, ina basi kali kuliko timu yoyote, ina mashabiki wanajielewa, nia tunayo, sababu tunayo. E bwana, juu moto, chini moto. Sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Labda kama kuna kitu ambacho mnatamani mimi nikisikie kutoka kwenu wakati huu tunahitimisha hili jambo. Mimi hapo nimekamilisha. Kwa hiyo tuwai uwanjani, tuje mapema, bendera zipepee, vaa jezi hata ya mwaka 2004 kama ipo. Hata kama ni 2004 ipo, we ivae. Vaa jezi yoyote, kwa sababu shabiki mwenye thamani kwanza ni huyu mwenye jezi ya msimu mpya na jezi ya zamani zaidi, classic jezi. Kwa hiyo ikiwemo ile ya ubingwa wetu unbeaten, vaa. Ikiwepo jezi, vaa jezi yoyote ya Azam FC. Ishara yoyote, mwenye skafu, mwenye bendera, mwenye nini, tukutane pale uwanja wa Mkapa. Mwenyekiti karibu. Hapa kwako hapa.
Malizia jambo, malizia jambo.
Sisi tunashukuru sana. Kwa kifupi tunasema juu moto, chini moto. Juu moto, chini moto. Azam FC timu bora, bidhaa bora. Sisi tutakuja kwa wingi sana kuisupport timu yetu, hatujakata tamaa. Matokeo ya mchezo uliopita haiwezi kutuvunja moyo, ni moja ya matokeo. Tunaahidi Mungu akipenda tarehe 27 saa 1 ya usiku Uwanja wa Mkapa tutaonyesha maajabu. Tutaonyesha maajabu.
Kweli kweli.
Nakwambia kweli.
Nakwambiaje kweli? Kweli aliyosema katibu wangu, kweli alisema mwenyekiti.
Unaambiwa hivi. Tupo kidogo lakini tunatosha. Tupo kidogo lakini tunatosha. Njoo uone mwenyewe Azamu kiboko yao, njoo uone mwenyewe. Njoo uone mwenyewe. Unakujaje, unakosaje kuja mtu? Kuna mtu anaitwa Isa Ndala. Ah, bwana namba 6 balaa hiyo. Kipre Junior winga hatari. Halo, halo Tepsi Evans. Ah, machachari sana yule jamaa. Sio mchezo. Akaminko. Aya bwana fundi, fundi Akaminko. Hapo kuna kipa huyo anadaka penalty kwa mkono mmoja. Mnamjua? Penalty inadaka kwa mkono mmoja, mnamjua? Ah, hatari Ahmada yule. Sio nchi hii. Bwana kwa wingi au sio? Pamoja sana. Bwana tunashukuru sana. Hili ndio tawi la mpira burudani Magomeni Mikumi. Kwa hiyo Mungu akipenda tarehe 27 kwa pamoja tutajumuika uwanja wa Taifa. Juu moto, Juu moto, Asanteni sana.
Chini moto. Chini moto.
Kaimu ofisa habari na mawasiliano wa Azam FC Hasheem Ibwe ameweza kuzungumza hapo na wanachama lakini pia mashabiki wa Azam FC kuelekea Mzizima Derby siku ya tarehe 27 mwezi huu wa 10 2022. Tawi la Magomeni Azam FC wanakwambia juu moto chini moto. Ndivyo ambavyo wao wanavyozungumza, wanakwambia juu moto Azam FC.
chini moto. Timu bora, bidhaa bora.
Umeweza kuwasikia wenyewe wanamaliza kukwambia habari ndio hiyo. Tukutane tarehe 27 mwezi wa 10 2022 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Vunja Bei, wauzaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Hasheem Ibwe amemaliza hivyo na washabiki lakini pia wadau na wanachama wa Azam FC. Naona hapo wenye shughuli yao tarehe 27 wanamkaribisha Simba Sports Club. Mko vizuri wana?
Moto.
Mnamalizaje?
Juu moto, chini moto.
Lazima uungue.
Lazima mpinzani aungue. Nasemaje?
Kama
Mnyama na mkatakata mapande.
Kama
mnyama na mkatakata mapande kama baga vile.
Ukiona manyoya ameliwa.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Wow.